Ni wakati sasa wa kuzungumza na Simba Ulaya, mzee wa mipasi milioni, kuhusiana na mchezo wa leo kule Ivory Coast, ikiwa Simba Sports wanashuka dimbani wakikaribishwa na ASEC Mimosas kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo ambao unakwenda kutoa taswira ya klabu ya Simba kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Nini ambacho wanakilenga hasa, kipi mashabiki wao, nini ambacho wanazungumza kuhusiana na mchezo huo? Karibu, yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia timu yake. Vipi?
Ebana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, wale yote kwa namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto kama ulivyonikuta hapa mitaa mitaa ya Nkrumah Grand Care. Tupo hapa Nkrumah pamoja na Kipata na Kongo Grand Care. Kwa hiyo mambo yako fire, mambo yako moto, mambo yako shega kama unavyoniona ndugu yako eh.
Leo bana mnashuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao mnahitaji alama tatu. Umeshakuwa ukiimagine kwamba kipi ambacho kinaenda kutokea kwenye mchezo huu?
Awali ya yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ni mechi ya wakubwa, mechi ya klabu bingwa. Mechi itakuwa tafu, mechi itakuwa nzito, lakini target yetu, viongozi wetu kwa kupitia technical bench wameandaa timu vizuri. Awali ya yote kwa yote, hata waliobahatika kuwepo kule Cote d'Ivoire, hata kina Chiko ukiwaulizia bwana vipi huko, wanasema wachezaji wana morali, kila unayemuona hapa ana morali. Kwa nia na mazumuni tupate alama tatu na alama 5. Kwa hiyo tukipata tatu tutakuwa tuna 8. Wale ASEC tayari ana pointi 10. Kwa hiyo awali ya yote kwanza tunamtanguliza sana Mwenyezi Mungu atupe nguvu, hasa wachezaji wetu na sisi wengine huku kazi yetu kubwa ni dua, tuna sala na imani kabisa tutapata matokeo pasi na shaka na yote. Japo mechi na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Lakini leo sisi tunamuomba Mungu wetu tupate matokeo, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunayo, kwa sababu heshima ya Simba ndo vile hapa kwenye roborobo, ili ufike na nusu na fainali lazima ufanikiwe. Kwa hiyo na imani kwa kumuomba Mungu wetu inshallah utafanikiwa.
Ni mchezo wa namna gani ukitazama kwa upande wa timu zote mbili, mmoja akiwa tayari ana alama 10 akiwa na nafasi nzuri ya kwenda robo finali, lakini mwingine sasa alama 5?
ASEC hawajai kuwa na, yani Cote d'Ivoire Ivory Coast hawajai kuwa na timu mbovu. ASEC sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa sana sana barani Afrika. Wamepata tayari alama 10. Kwa target yao wao ili shughuli waimalize mapema, na Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa unatakiwa unywe wa moto moto. Kwa hiyo wale target yao lazima watake kupata alama 3. Wakipata alama 3 wanakuwa tayari shughuli washaimaliza, wanajua hakuna timu aina yote ambaye itajipapatua ipate pointi 13. Kwa hiyo hiyo ndio target yao. Na sisi Simba Sports kama Simba Sports tunataka tuionyeshe dunia na Afrika kwa ujumla, hasa Afrika Mashariki na Kati, kwamba Simba hatukwenda kwa kubahatisha, na hata usajili wa dirisha dogo hatukufanya kimchezo mchezo, tumefanya kwa malengo gani. Kwa hiyo wana Simba wote tunajua kabisa target yetu ni nini. Kwa hiyo sisi wengine wote kilichobakia ni kumweka Mungu mbele, na imani kabisa wachezaji wetu wenyewe, hasa ile baada ya kutoka AFCON kuna kitu ambacho kimeiboost timu yetu, na hata wana Simba wote tumefanya kubustika. Unakuwa unaona kama Shabalala kaja kivingine kabisa. Hata ukija ukimwangalia Aishi Manula, hata ukija ukimwangalia Kibu Dennis B2 bomba Esla moja Kimarekani, unamuona kaja kivingine kivingine kabisa. Hata ukija ukimwangalia Master Tackling Paulo Inonga Baka, watu wanahamu wamuone ukuta sana sana sana, ukuta wake unauona jinsi ulivyo, na kama hivi fununu fununu tu kwamba pamoja na maneno maneno watu walikuwa wanasema kuna timu ya Morocco ilikuwa inamhitaji, lakini habari ambazo nimezipata za uhakika Manchester United inamhitaji Paulo Inonga Baka.
Mlimisi sana barani.
Hizo ndio habari Manchester United, taarifa ninazo tena za uhakika kabisa.
Banga anahitajika na Manchester.
Sasa hapa kuna mzigo wanataka waweke wamchukue, lakini na imani kabisa viongozi wetu kwa kupitia mwekezaji wetu, sidhani kama atakubali kirahisi rahisi, kwa sababu bado watu tunamhitaji Master Tackling Paulo Inonga Baka. Kwa hiyo na imani kabisa mchezo utakuwa tafu, utakuwa mgumu, mchezo wa jasho na damu, lakini sajili tulizozifanya na imani kabisa tutapata mafanikio.
Kwa Fred pamoja na Pa Omar Jobe, Maoni yako ni yapi kwa nyota hawa ambao wamesajiliwa kwa ajili pia kuitoa Simba hapa na kuipeleka nchi ya ahadi, kwa maana wao ndio ambao wanategemewa kuzitikiza hasa nyavu za wapinzani hususan kwenye michuano hii ya kimataifa ambapo mnahitaji zaidi ushindi wa alama tatu na si lolote lingine?
Kwanza kwa Jobe, ukiangalia Jobe ni Gambia, hayuko mbali sana na pale ni majirani wote Afrika Magharibi, yani hawako mbali sana. Hata ukiangalia kwa Freddy ambaye nilimpa jina la B52, ukiangalia ambaye kule Zambia alimpa jina la Cobra, naye ni kwake, amekwenda kwao, na kama ulivyoona jana amepokewa na baba yake, amepokewa kwa mambo yote yale ya kule kwao, vitu vyote vya kule kwao, yani amemwandalia mazingira mazuri mwanawe. Kafika, kuna ujumbe kutoka kwa babu zake, yeye mwenyewe Freddy amemletea pale kambini. Kwa hiyo ukiangalia Freddy pale ni kwake. Ukija ukiangalia Jobe, pa Jobe kule nako ni kwake. Gambia na pale Cote d'Ivoire ni karibu. Kwa hiyo tumewapeleka kule kule kwao. Kwa hiyo sasa wao kama wao na imani kabisa mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo na imani kabisa kuna vitu vikubwa watatufanyia. Cha umuhimu sisi Simba Sports, wengine kilichobakia huku ni dua tu basi, ndio vitu vya umuhimu sana dada yangu.
Dua mnazipiga hasa.
Ndio maana yake hata ukiangalia uwezo kaamini pamoja mechi leo inachezwa Cote d'Ivoire, Ivory Coast, yule kaka yetu wa Oman Said Sefu mwenye taasisi ya kusaidia watu ile ya Takwa ile na wenzake wale, japo yeye na kiongozi wa ile taasisi anaingia leo Dar es Salaam. Target yake naye usiku wa leo kuna sehemu naye aombe dua. Kwa hiyo na imani Said Sefu Dar es Salaam tunamkaribisha aje apige dua. Inshallah, ina imani kabisa wakina Mau Kigamboni rafiki zangu tena tangu juzi wanakesha kwenye madua dua huko. Kwa hiyo na imani huko Zanzibar tena Jabu Hamisi na kijiji chake na yani wana Simba sisi zetu ni dua. Na leo kama wana Simba, hasa nachotaka kuambia wana Simba wenzangu wote, hasa wale Waislamu, Yusuf Lagala na wenzake wote pale msikiti wa Takwa Ilala kwa Abubakari Masemwa, leo ni Waislamu siku yao ya ibada. Leo ni siku yao ya ibada, hasa wale Simba Sports. Na imani kabisa misikiti mingi leo itajaa na Simba Sports. Leo ina imani kabisa kuanzia saa 7 hiyo saa 10 mpaka saa 12 mpaka saa 2. Na imani kabisa misikiti mingi itajaa watu wa Simba Sports. Waende kwenye ibada. Kisha toka kwenye ibada, na imani kabisa wale vizuri, wakila vizuri, watulie majumbani au kuna sehemu zile husika tukaangalie game. Kwa mfano kama nimepata taarifa makao makuu ya Simba Sports pale kwenye jengo letu pale la Simba Sports pale Lampard Electronic, wale watatoa TV kubwa kwa ajili ya watu angalie mpira Lampard kwa maelezo yao wenyewe. Kwa hiyo wana Simba wengine wa katikati ya mji watakuwepo pale Lampard kwa ajili ya kuangalia, na wengine kuna sehemu ambazo ukiingia Simba hapo utakuta ambazo zimeambiwa watu wakaangalie mpira wapi. Mimi mzee wa mipasi milioni sina mambo mengi kivile, nitajua nikaangalie wapi, kwa sababu mpira wa leo mtoto atumwi dukani.
Mpira mwingi utapigwa na akili.
Leo pira kubwa sana, yani leo Benchika ndio watu watamuona utamu wake, yani kwamba Benchika ni kocha wa aina gani. Leo ndo wana Simba leo wengi tunaamua tuangalie ball. Yani leo hata kama yani ball la leo hata kama ujala usiku nafikiri itakuwa tayari shibe tosha. Tutapiga mpira mkubwa sana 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 sana. Yani naona kama saa 4 usiku kama inachelewa chelewa vile. Kuna kitu nakiona kabisa kwa kupitia timu yangu ya Simba Sports leo, na imani kabisa huko tukimtanguliza Mungu wetu, naona leo kabisa leo tunakwenda kufly sana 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 wana Simba leo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kipala kinyolewi.